Young Africans amewahi kwenda kucheza na Klabu Africain Tunisia. Alivyorudi, kutokana na uchovu wa wachezaji na benchi la ufundi, waliomba mechi ya Young Africans dhidi ya Kagera Sugar isogezwe. Mechi iligomewa kusogezwa, mechi ikapigwa Mwanza, mvua ikiwa imenyesha, uwanja umeloa. Mechi Young Africans alishinda. Kuna mechi ambayo Simba Sports Club amewahi kucheza na Klabu Africain kombe la shirikisho. Alivyorudi alitakiwa kucheza na Biashara United mechi ya ligi. Mechi ilisogezwa mbele. Ametoka kucheza na RS Berkane kombe la shirikisho. Kwenye nchi alitakiwa acheze ligi na Biashara United. Mechi ikasogezwa. Tunauliza, Simba walirudi wakiwa wamepanda ndege ya mizigo kwamba wamechoka? Mara ya pili Simba ameenda kucheza na Kagera mechi ya ligi. Simba wachezaji watatu mpaka wanne walikuwa wanaumwa mafua. Mechi ikaahirishwa, Simba wakarudi. Swali ni kuna umuhimu gani wa kusajili wachezaji takriban 28 ili hali Tabora amewahi kucheza na wachezaji 7 uwanjani msimu wake wa kwanza anapanda kwenye ligi akaadhibiwa goli 4 na Azam FC, Faisal Salumu akifunga goli 4 peke yake. Swali, wao hawakustahili sheria kufuatwa? Na kama ni busara, kwa nini busara zinatumika kwa klabu moja? Kwa nini linapokuja swala la busara inakuwa favorite Simba Sports Club? Barua inatoka ya mechi kuahirishwa, barua imetoka imeandika taarifa kwa vyombo vya habari. Je, Young Africans ni vyombo vya habari ama ni klabu ya mpira? Swali, barua alitumiwa Young Africans, walitumiwa wananzengo mtandaoni? Swali, wewe kama bodi ya ligi leo umekumbuka busara, kipindi unatoa maamuzi ya kuahirisha mechi haukujua kuna busara zinatakiwa zitumike? Swali, Young Africans ametuma barua kwenda kulalamika TFF ili aweze kupewa haki yake. Unasema unataja tarehe, utakuja kuleta tarehe itakayochezwa mechi. Unawezaje kutoa tarehe ili hali haujajibu barua ya mtu mwingine? Swali, wewe kama bodi ya ligi, wewe kama TFF, wewe kama rais, ulivyotoka kwenye majukumu ya CAF, ulivyokuja ulikaa chini na uongozi wa Young Africans kuwasikiliza matatizo yao na hoja yao walionayo kabla ya kutoa maneno uliyoyatoa kwenye vyombo vya habari? Je, Young Africans hana mamlaka ya kulalamika? Swali, Young Africans yakalalamike wapi wakati wewe bodi ya ligi TFF huwezi kumsikiliza, ushatoa hukumu kupitia mitandao? Barua ya Simba inajieleza, barua ya bodi ya ligi inajieleza. Barua ya bodi ya ligi inasema maofisa wa mchezo hawakuwa na taarifa kama Simba ataenda kuutumia uwanja wa mchezo kwenye mazoezi siku moja kabla, kwa mujibu wa kanuni inavyosema. Kulikuwa na uchunguzi gani uliokuwa unaenda kufanyika wakati barua inajieleza kuwa hawajatoa taarifa? Swali, barua ya bodi ya ligi inajieleza kwamba hii Young Africans wamewazuia Simba kufanya mazoezi. Je, kuna kiongozi wa Young Africans uliyemuona kwenye eneo la tukio? Je, bouncer aliyekuzuia alikuwa amevaa jezi ya Young Africans? Je, aliulizwa maswali akasema yeye ametumwa na kiongozi wa Young Africans? Swali, Young Africans ndiye aliyekuwa na ufunguo wa uwanja au mamlaka ya uwanja ndio alikuwa na ufunguo wa uwanja? Kwa hiyo mimi nadhani inatakiwa ifikie mahala busara isitumike na sheria ifuatwe.